Namuona Roho Mtakatifu katikati yetu akitusaidia. Nimekuwa nikizungumza kwa habari ya kanisa la Mungu katika maeneo makubwa matatu, na nikaanza kuzungumza kwamba kanisa kama jengo. Na ninapozungumza juu ya kanisa kama jengo, ondoka kwenye hizo kuta unazoziona. Ondoka kwenye udini unaofikiri. Kanisa ni mimi na wewe. Yaani jitambue kwamba mahali popote ukisikia Biblia inaeleza juu ya kanisa, mahali popote jua Mungu anazungumza juu ya mtu. Sasa huyo mtu, mitume au Mtume Paulo amemkategori katika maeneo makubwa matatu. Na la kwanza ndio ile ambayo nimeanza kuzungumza juu ya kanisa. Na hapa nitachimba mpaka maji yatatokea. Utajielewa vizuri na utajifahamu. Sema amen.
Amen.
Waefeso sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22.
Inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi
Katika yeye ninyi nanyi
mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
mmejengwa pamoja kuwa maskani. Neno hili maskani ni neno la kumaanisha nyumba, jengo, makazi. Glory to God.
Amen.
Mmejengwa kuwa nyumba, jengo, makazi ya Mungu katika Roho. Yaani Mungu amedhamiria anapokuwa hapa duniani anatembea na nyinyi. Nyumba, makazi ya Mungu. Vivyo hivyo nilikuwa namwambia mwenzangu mmoja jana, tulikuwa pale Mount Meru tumekaa tunakunywa kwa, nikamwambia kanisa liliachwa nyuma, limekuwa likishughulika na mashetani, limekuwa likishughulika na majini, limekuwa likishughulika na shetani, alafu likaachwa nyuma. Kumbe tulitakiwa tushughulike na watu ambao ni maskani ya shetani. Unapozuia watu walio maskani, hutaka uone majini wala mapepo, utaona watu wenye high heels waliovaa suti wanaoenda saluni, lakini ndani ni maskani ya shetani na ndio madhabahu ya shetani. Kwa hiyo anasema ninyi mmejengwa kuwa nyumba, maskani ya Mungu. Mmejengwa kuwa maskani ya nani? Maskani ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ninapozungumza juu ya jengo, nataka tuende kwenye andiko moja ambalo litatusaidia sana. Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Tutotoe mambo machache, twende tumuombe Mungu. Najisikia kuomba juu ya watu kadhaa tunapomaliza ibada hii.
Inasema, katika mwezi wa saba, siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli
Katika mwezi wa 7 kusema, sema sasa na Zerubabel
mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu,
na Yoshua kuhani, huyu ana cheo cha kuhani mkuu.
na hayo mabaki ya watu, ukisema,
Ukisema sasa, ukisema hapa nataka ulete akili zako zote kwenye mstari wa 3, ili unapozungumza juu ya kanisa kama jengo uone Mungu tangu Agano la Kale alimuonaje mwanadamu, alimfananisha na nini mwanadamu. Mstari wa 3 anasemaje?
miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii
Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika ule utukufu wake wa kwanza?
katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa?
Nanyi mnaionaje sasa? Mwangalie mwenzako, mwambie unaionaje nyumba hii ya Mungu? Yaani wewe ndiye nyumba ya Mungu.
Unaionaje nyumba hii ya Mungu?
Bado hujanielewa. Mgeukie mwambie unanionaje?
Unanionaje?
Hii nyumba inapendeza Mungu kuishi? Kuna watu bado wananirembulia. Nasema muangalie mwenzako, alafu icheki hiyo nyumba huko ndani, inaweza ikawa ina visukari, ina kwashako, ina mashaka, kukata tamaa, ina madude ya ajabu, ina uzinzi, ina uasherati, ina vitu vingi. Hebu mwambie tu unaionaje nyumba hii? Mwambie usiangalie rangi yangu,
Usiangalie rangi yangu,
iangalie hii nyumba, unaionaje?
iangalie hii nyumba, unaionaje?
Nataka nikwambie mwenye mwili ni nyumba ya falme kubwa mbili. Mbili, hakuna katikati. Yaani wewe si una mwili wewe?
Hukupanga uwe hivyo. Hebu kama we ni mbabe, kama we ni mbabe sana, unasema mimi ni mbabe sana, sema silali. Sawa eh? Sema silali. Nataka niletewe mtu mbabe hapa atakayesema mimi silali. Uniambie kama utajitahidi usiku mmoja, siku ya pili utaona wewe si mbabe. Kama usingizi tu unakushinda. Siku moja niliendesha gari tatu kulala, nafika pale Mwanga, naona naenda zangu pembeni tu bila kutaka. Na simamia huku tayari niko katikati ya mstari na mstari. Nikamwambia mwenzangu tupaki hapo tunawe uso. Yaani huna namna, yani huna namna. Si sawa? Kwa sababu wewe sio wewe, wewe sio mali yako. Sawa? Aliyeijenga hiyo nyumba aliwaza ifanye kazi masaa fulani, masaa fulani ilale, sawa? Ile alafu saa fulani ishibe kwa kipimo. Yaani yeye ametuweka hivyo. Tumaskani ya nani? Sisi si kwa ajili yetu.
Ya Mungu.
Yaani itashangaza baraka hili jengo hili. Itashangaza hili jengo hili. Lijivune, mimi ni jengo, mimi ndio mimi. Yaani jengo lijivune, mimi ndio mimi. Alafu nitakuja tu nitaliambia wewe ulikuwepo wakati tunachimba sisi msingi hapa wewe. Wewe tumekununua kule tukakujenga sisi wewe. Wewe tuliweka tofali tukaweka hivyo. Yaani tutalishangaa. Lakini kwa nini tunalishangaa? Kwa sababu tumelijenga sisi kwa matumizi, tukae tuabudu. Amen.
Amen.
Tukae tufanye nini?
Tuabudu.
Tuabudu. Na ndivyo ilivyo. Kanisa ni jengo la Mungu. Ni jengo la Mungu. Yaani Enos, unajenga nyumba yako, alafu inafika mahali kanainuka kadume mahali, kanasogea, kanasema nataka kukaa huko ndani, nataka kukaa huko ndani. Mimi sina washangaa, ni lazima tufukuze watu, Bwana akae ndani yetu.
Amen. Amen.
Sisikii amen.
Amen.
Nasema sisikii amen.
Amen.
Ni lazima tufukuze magonjwa, tufukuze takataka, tufukuze laana, tufukuze mizimu, alafu mwenye mali aingie ndani atawale. Paulo anasema nyie ni maskani ya Mungu, maskani ya Roho. Bwana akitaka kuishi ndani yako, anaingia, anasikia raha ndani yako, anapumua akiwa ndani yako. Lakini sio anaingia ndani anakuta kuna vimizimu vya babu, najua viko kule, na alo, unaniminya. Unaniminya. Na kuna watu wengi wako hivyo, unaingia unaanza kuomba, uwepo wa Mungu unashuka, Bwana atavamie nyumba yake yote, anaanza kuambia lakini kumbuka kuna bibi alishaweka kama madhabahu hapa, hebu omba kwa kipimo. Ndio unakuta watu wanaomba wanaomba, bado unasikia mtu anapiga miayo, amechoka, maana ndani kuna wengi wanakaa huko ndani. Kanyaga chini, sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, lazima mpishe njia ya baba yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lazima mpishe njia ya baba yangu.
Miongoni mwenu nani aliona utukufu wa nyumba ile ya kwanza? Sasa ni nani aliona miongoni mwenu utukufu wa ile nyumba ya kwanza? Una mambo mengi. Ukisoma Mathayo 16 mstari wa 18, hebu nisome.
Inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
nitaijenga nyumba yangu, nitalijenga kanisa langu. Kanisa ni wewe, wala milango ya kuzimu haitafanya nini?
Haitalishinda.
Wala milango ya nini?
Ya kuzimu.
Ya kuzimu haitali.
Shinda.
Juzi wakati naongea na huyo mchungaji Praxeda, akaniogopa, akaniambia hey, usingeniambia, yani watu wakubwa kama hawa unaweza ukajibizana nao? Maana nilipa mkeka wa message, unaweza kujibizana nao hivi? Tumekaa pale message ikaingia, nikamwambia nyingine hii hapa, akaanza kutetemeka. Alo, sasa nakushauri wewe usile popote, usitembee mwenyewe. Nikamwambia nisikilize, nisikilize vizuri, mimi sipo, mimi siishi, bali Kristo Yesu anayekaa ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nataka uwe hivyo, nataka alivyo baba ndivyo awe mtoto hivyo.
Amen. Amen.
Nataka uwe na uhakika. Jamani, tumejengwa. Sikiliza we mwanangu, tumejengwa. Yaani nataka niwafundishe watu wa Dabwe kwamba aliyeweka tofali Ni mzee mwenyewe. Aliyeweka kobiro ni mzee mwenyewe. Aliyejaza udongo ni yeye mwenyewe.
Amen.
Akachiki, akanyosha, akasema huyu okay, sitaki makando kando, sitaki, akakwangua. Alafu nikanyooka namna hii. Nilivyonyooka watu wanajenga ufalme wa Bwana ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni jengo la Bwana. Sisi ni jengo la Bwana. Nataka ukitembea ujiamini, ujiamini. Nataka ukiamka ujiamini.
Amen.
Mnanielewa? Nataka ujitambue, ujitambue.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nimfundishe shetani adabu kwamba sisi tumejengwa, hatujatokea tu. Sisi tumejengwa, hatujatokea tu. Na nataka niwahakikishie wanangu, tunafika mahali nataka tuliishi neno la Bwana kwamba watakunywa vitu vya kufisha wala havitawazuru. Nataka tufike mahali watu wakituangalia wamuone Yesu Kristo. Siwezi kuogopa mwanadamu kama moto uliwaogopa Shadraka, Meshaki na Abednego. Simba walimwogopa Daniel. Nani anayeweza? Mtume Paulo katika Warumi sura ya 8 anapiga kelele kabisa, anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Hayo mambo gani? Mafrimason, manabii wa uongo, wachawi, washirikina. Bwana akiwa upande wetu. Uwe! Baraka. Tuseme nini juu ya hayo? Unajua Eliewasi aliye upande wangu. Eliewasi aliye upande wangu. Tuseme nini juu ya hayo? Bwana, Paulo afika mahali anamuona Bwana alivyo. Anasema tuseme ni juu ya hayo, Bwana akiwa upande wetu. Bwana akiwa upande wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu usemi amen nao niridhisha. Bado mnashangaa shangaa.
Amen.
Bado unashangaa shangaa, hebu sema amen.
Amen.
Bwana akiwa upande Paulo anasema ni nani?
wetu.
Hivi ni nani? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Glory to God.
Amen.
Nasema glory to God.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni jengo la Bwana.
Wewe ni jengo la Bwana.
Mwambie wewe ni nyumba ya Mungu wewe.
Wewe ni nyumba ya Mungu wewe.
Sasa mimi nashangaa nyumba ya Mungu, alafu anakuja mtu eti Baraka, mtu anakuchukia. Alafu anakuja anapiga ile nyumba yako du magumi. Du, utamcheka. Utaambia acha nyumba, njoo. Na ndio Yesu anavyoonyesha sasa hivi. Anawaambia wajamaa, hebu acheni nyumba yangu. Hebu njoo, mimi ndiye mwenye mali. Unahangaika nini na hili jengo? Yaani unakuja unamchukia mtu, unapiga nyumba yake magumu. Ndivyo anavyofanya. Alafu mwenye nyumba anakuja sema, unapiga nyumba yangu? Hebu acha nyumba, njoo tuonane. Na ndivyo sasa hivi nilivyo. Yesu amewaambia acheni nyumba yangu, njooni tuonane. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njooni tufanye nini? Tuonane. Wewe ni jengo. Nataka nini? Nataka nikufundishe ujijue wewe ni nani. Tufike mahali mzee Marunda, litimie lile andiko, waandaa meza machoni pangu, machoni pa watesi wangu. Yaani watu ambao walitegemea wakuone unakufa, unakondeana, unapoteza shape na muonekano, alafu wanaanza kukucheki, wanakuona Mbona ni mambo ya ajabu ninayoyaona. Wanaona unagonga mishkaki, unagonga viazi, wanategemea utakabwa, ukohoe, utoe. Wanashangaa una meza alafu una smile. Hao ndio wakina Daudi mbele ya Goliati.
Amen.
Bwana anaandaa meza, na ndilo jengo la Bwana linalotakiwa kuwa. Nataka vijana wetu wakafanye biashara wakafanikiwe katikati ya mashetani.
Amen.
Nataka wakafanye biashara wakafanikiwe katikati.
Amen.
Na nawaambia nimepewa ufunguo na mamlaka, nitakuwa natamka baraka hapa. Utaenda mahali utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu aliye ndani yetu ana uwezo wa ajabu.
Amen.
Mimi nataka nikuambie, nitatamka maneno hapa, utadakwa juu juu. Watu wakikuona watakudaka juu juu, maana wataona wewe sio wa kawaida. Wakikutazama macho yako watapona. Kuna watu wakikutana na wewe watapata imani.
Amen.
Huyu brother aliniambia neno la ajabu, aliniambia, bwana mchungaji, nilivyokuja siku ile ofisini ilikuwa mimi nitaku Mambo yani siwezi kuoa, mambo yalikuwa tulivyoonana naye nikaona apiga magoti analia machozi. Huyu mwanaume analiaje machozi mbele yangu? Nikaambiwa kitu, kuna roho, kuna kitu cha ajabu, kuna roho ambayo inataka ipinge maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alivyotoka pale, leo tunamuona na mke wake, wako wana furaha, nataka nikwambie, nataka watu wakikutana na wewe wamempata Yesu, wakikutana na wewe wamepata maisha yao, wakikutana na wewe wamepata uzima wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Wakikutana na wewe wanapata tumaini, wanapata uzima, wanapata njia. Na ndivyo tulivyo. Watu wakija wakikuona wewe, wewe umempata Yesu. Wakisikia sauti yako wasikie kupona. Maana watu wameambiwa maneno mengi, wewe hutaolewa, wewe hutazaa, wewe hutafanikiwa, kwenu ni maskini. Ukiingia Lift Him Up Church, aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ni jengo la Mungu. Wewe ni jengo la Mungu. Nataka unapotembea umepanda ice, wewe ni jengo la Mungu.
Amen.
Jamani, siku moja nimepanda kabasi Mabrenda, naenda Sekei, natoka Sanawari. Kaisi nimekapanda hapo. Alafu tunafika Moonlight, nasikia naambiwa kemea okay, kemea okay. Nikainamisha kwenye ile chuma ya siti ya mbele, nikasema katika jina la Yesu, na sijamaliza ame, nasikia yala Mtume Yesu na Maria. Sei baba imekapiga kako kule, vumbi imetoka. Alafu nafungua macho namna hii, nikaambiwa usingeomba hapa, pangetokea damu zimemwagika hapa, damu zimemwagika. Nawaza, Yesu, ina maana wewe usingefanya? Anasema wewe ndiye nyumba yangu, nafanya nikipata pa kukaa. Mwambie mwenzako, mwambie wewe unajua unatiaga hasara wewe. Mkumbuke masomo yangu magumu. Inasadikika kwamba mwanadamu bila Mungu hawezi. Na ni protocol ya Mungu kwamba bila mtu Mungu hawezi. Nisikize vizuri. Inasadikika kwamba mwanadamu bila Mungu na ni protocol ya Mungu kwamba bila mtu Mungu hawezi. Kajiwekea hivyo. Kajiwekea hivyo. Si nyie mnasemaga Bwana nimekuachia, Bwana nimekuachia, Bwana nimekuachia, maisha yanaenda kuharibiwa, umemwachia Bwana wakati amekuachia wewe. Anasema natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Ndio maana nimekubali kusimama kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ninasonga mbele.
Amen.
Tukiwa jengo, anasema nataka muweze kuhakikisha kwamba mkafanye kazi ili mfanikiwe, maana niko na nyie, mkafanye kazi. Na Mungu asema nitabariki kazi za mikono yenu. Nataka tukafanye kazi. Yaani sitaki wavivu Lift Him Up Church. Nataka wafanya kazi, watu wakapige kazi. Hapa tuombeani tu, nenda ukabarikiwe, nenda. Tunaombea kazi. Niliwahi kusema kwa clip yangu moja, hatujaja duniani kusaidiwa. Tumekuja kupambana, tumekuja kufanya kazi. Nilivyosema kwamba naombea watoto wa form 4, sijasema tu naomba. Nimefanya mambo kadhaa. Nimekesha na vifaa hapa, nimenunua, nimetabiri, nimeomba. Yaani hatutamki tu. Mwambie mwenzako kafanye kazi ya ise.
Kafanye kazi aisee.
Anasema yani tukafanye nini?
Kazi.
Tukafanye kazi. Nitakachofanya mimi nitakuombea kama wamekupa roho la uvivu, lakini likisha kutoka kafanye kazi.
Kazi.
Maana anasema yeye anakuwa pamoja na sisi.
Nasi.
Tuna ndoto, tunataka kazi tukifanya mambo yakatokee. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea.
Asema Bwana wa majeshi, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Asema Bwana wa majeshi. Msiogope.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena
Mara moja tena. Mara moja tena.
tena.
Glory to God.
Amen.
Yani ameona mambo akasema sasa nakuja tena mara moja.
Moja
Naiona Tanzania mara moja tena.
tena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wale waliojidanganya kwamba mpaka vihirizi, mpaka uwe ndani ya mfumo, mpaka uje nini, ngojeni watupe miaka kadhaa hapo mbele, watatupima. Unamkumbuka Daniel Joshua? Unamkumbuka Daniel alivyoenda kwa mfalme?
Katika sura ya pili, sura ya tatu pale, anaambiwa Bwana, mnatakiwa mlishwe vyakula vya mafuta, mnatakiwa mlishwe vitu vinono, yachinjwe makondoo yenye mafuta, alafu mle, ili mkipitishwa kwa mfalme tuone nani mwenye kifua. Daniel akamwambia, nyie subirini, sisi tunataka maji na mtama, alafu tujifungie, muwafungie wale na hivyo vifaa vingine. Mimi nasema mwenye hirizi tutapimwa naye sasa. Endelea.
Mara moja tena, ni kitambo kidogo, nami nitazitikisa hizo mbingu.
Mara moja tena. Nami nitatikisa. Mwenye mamlaka ya kutikisa mbingu ni nani? Mungu mwenyewe. Asema nami nitatikisa hizo mbingu,
Mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu.
na hii nchi na bahari na nchi kavu.
Nami nitatikisa mataifa yote
Nami nitatikisa mataifa yote. Mataifa yote.
yote,
Natikisa mbingu, natikisa nchi, na ninatikisa mataifa yote.
na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja.
Vitu ambavyo mataifa wanavitamani. Enos, ujipange pale Njiro. Vitu ambavyo mataifa wanavitamani vinaenda kule kwao, eh?
Hapana.
Nakuuliza, vinaenda kule kwao?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Vitu ambavyo wanavitamani mataifa vitafanya nini?
Vitakuja.
Kwenye nyumba yake, sawa? Vitakuja.
Vitakuja.
Unajua tu mimi ni mtoto wa mchungaji tangu kuzaliwa. Wazee wetu walitufundisha utakatifu, kuacha dhambi. Hakutufundisha kuishi maisha ya kifalme hapa duniani. Hawakutufundisha kwamba vitu vinatakiwa vije. Kwa hiyo tukaja na sisi tukapokea hivyo hivyo, tukaona kwamba Bwana, unajua ukiwa na kagari kazuri unaonekana unajivuna hapa duniani, na hapa hatuna mji udumuo. Kwa hiyo hapa tunatakiwa twende na masendeu, alafu Roho wa Bwana afanye kazi ndani yetu. Injili hiyo ikawa ngumu, vijana wetu wameikimbia. Ndio maana kule Ulaya vijana wote wamekimbia, waendi makanisani. Maana wameambiwa ukienda kanisani Bwana hakisha hata kuchana vizuri huchani. Ndio utakatifu huo, ni uchafu na uzezeta. Na hiyo imekuja kama slogan ya kufanya vijana watukatae, watoto watukatae, maana huku tunapoenda huku hapana maana. Mimi nasema hapa ndani hapa watu watachana vizuri, lakini watakuwa na Roho Mtakatifu pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu watakuwa wanapaka mafuta, lakini wana mafuta ya Roho Mtakatifu pia. Maana hatujasoma maandiko ya kwamba ukiwa na Yesu uwe kama mjinga mjinga. Ukiwa na Yesu ufanane na Yesu. Glory to God. Akasema atatikisa mbingu na vitu vinavyotamaniwa na nini?
Ni mataifa.
Sasa njoo kwenye akili ya kawaida, ngoja niwe mwalimu. Ngoja niwe njoo kwenye akili ya kawaida, nisiwe mhubiri sasa.
Mwalimu.
Can you think? Unaweza ukafikiri mtu ambaye hajaokoka anatamani vitu gani? Ndio nation ya mataifa. Yaani Biblia ikisema mataifa, ina maana ni watu ambao ni nje na mfumo wa Wayahudi ambao ndio wana wa Mungu. Hebu mataifa wanatamani vitu gani sasa? Wanahangaika, wanaua watu kule kwa watu gani? Wanatoa makafara kwa ajili ya nini? Pesa. Nini kingine?
Magari mazuri, nyumba nzuri,
Nini kingine? Nini kingine? Elimu, utawala.
Utawala.
Thank you. Utawala wawe juu. Si ndio vitu ambavyo mataifa wanavitaka, wanatamani mpaka wafanye. Sasa amesema kwenye Hagai atafanya nini? Atatikisa mbingu na nchi, alafu vile wanavyotamani wale kwao haviendi.
Utatikisa. Ndio. Vitu vyote vinavyotamaniwa.
Hamsemi amen.
Amen.
Vitu vyote vinavyotamaniwa na
Mataifa.
atavigeuza njia, havitaenda kwao, kama tunavyogeuza wani zetu za form 4 kwamba zisiende kwao, zije wapi?
Tena. Tena. Kwetu.
Vitu vinavyotamaniwa na mataifa anavibadilisha njia sasa.
Mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu.
Vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii, ni wewe. Nitaijaza nyumba hii
Utukufu.
nitaijaza nyumba hii utukufu. Nitaijaza nyumba hii utukufu. Jina la Bwana. Watu wakikuangalia watashtuka, wanatetemeka. Dada mmoja akaniandikia message ambaye ni mbunge. Akaniambia, Father Nation, mbona unatisha watu hivi? Mimi wananiita Father Nation, sio short man tena. Father Nation. Naambia ukweli, that is my phone. Unajua shida ni kwamba baada ya miaka mitatu mtanielewa naongea nini. Ila kwa sasa kaeni hivyo hivyo, maana lazima tuende taratibu. Akaniambia, Father Nation, Unajua unatisha watu. Nikamwambia kwa nini unasemaje? Akamwambia wewe. Yaani wewe ukipanda ndege kuja Dar es Salaam watu wanajipanga. Watu nikamwambia inakuwaje? Wewe hujui. Hujijui. Nikamwambia unasemaje? Vitu ambavyo vinatamaniwa na mamlaka, kutisha.
Mataifa,
Kutisha. Yaani ile mahali ukisimama watu wanahofu wakikuona, vinatoka kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alafu inakuja kwetu.
Kwetu.
Nataka nitamke ushindi juu yako sasa. Nataka nitamke kufanikiwa. Nataka nitamke kupenya.
Amen.
Natamka kupita kwenye kila kikwazo juu ya maisha yako. Kuna watu wananiambia acha, okay, usiongee sana. Mimi nitaongea sana kwa sababu tumesemeshwa sana, tumeongelewa sana. Watu wamezungumza sana juu yetu, yule haolewi, yule haolewi. Wakazungumza, wakazungumza, alafu wakajifanya wao ni wenyeji wa mji wetu. Mungu amewakatalia. Tanzania hii sasa inaenda kuwa maskani ya Baba, maskani ya Bwana.
Amen. Amen.
Kila agano lilowahi kufanywa na wazee waliotutangulia wakafanya chochote walichokifanya, na muona Bwana anatenda kazi. Punga mikono yako kwa Yesu. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha
Dhambi niliupata Kalvari,
alilipa
alilipa deni langu
kwa gharama,
kwa gharama ya mauti,
alilipa
alilipa deni langu
kwa gharama.
kwa gharama ya mauti.
Hebu shusha mikono yako. Nimemwona mbunge nikakumbuka ka story. Tulikuwa pale juu tunaomba. Alikuwa mwaminifu kunibebea Biblia yangu. Sasa siku namwangalia hapa nikasema, mbunge, nenda ukafanikiwe. Nikamtamkia nenda ukafanye nini? Ukafanikiwe. Alo, umefanikiwa hujafanikiwa?
Pastor, nina mawe mengi.
Akapita Josefu hapa na watoto wake watatu walinikuta nimekaa hapa. Nikamwambia alo, nenda ukashike mawe. Wiki ile ile Mungu akaanza kumbariki. Wangapi wanataka nitamke maneno juu yao? Alifanya kazi nzuri wale watu wakati wamemtuma mtu na bastola pale. Mnawakumbuka? Alimpiga picha yule mtu kila engo aliyokuwa nayo. Mpaka wale watu wakanipigia simu wasema kama ni kijana unaye. Yule mbunge yule. Na kweli huyu akiwepo huyu, akiniangalia machoni anajua anataka nini. Yaani yeye sisemi. Wakaniambia yani kijana yule tungempata, ungetupa okay yule kijana angetufaa sana. Yaani mtu amekuja na basole na picha zake zote, kona zote, na walikuja dada mmoja mpaka ndani ya wale pochi yake ilikuwa nini? Picha zake alipiga huko. Wakamsifu. Wakamsifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ni majesusi wa Roho Mtakatifu hawa. Tukienda Njiro ataacha ile kazi, atakuwa nilipo na yeye yupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka nitamke juu yako. Unaniruhusu nitamke? Unaniruhusu nitamke? Naweza kumwakilisha Yesu kwa sababu mimi ni jengo la nani? Naweza kumwakilisha Yesu. Naweza kabisa, yani I feel it, I feel it, real, I feel it. Kwamba nikitamka kuna vitu vitapisha. Kuna maneno mengine yatakupisha njia, you will go. Utaenda tu. Utaenda. Haijalishi umezungukwaje na watu, umetamkiwa maneno gani, umefungwa kwa namna gani. Mungu alitafuta mtu atakayesema. Naona mawe ambayo yameblock maisha ya watu. Yameblock Anastasia.
Naona mawe yameblock maisha ya watu. Yaani ni mawe makubwa. Ukinyanyuka ukicheki huwezi kuona kule. Lakini sikiza, yeye ni jiwe kuu la pembeni. Atapushi kila jiwe lilo katika maisha yako, utaenda ng'ambo ya pili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona katika ulimwengu wa roho, naona kabisa kuna vibibi vimevaa kaniki, vimevaa kaniki. Wanaambia acha okay, acha okay. Nasema naona vibibi vimevaa kaniki, vimefunga kuanzia kifuani, vimefunga kuanzia kifuani. Alafu vile vibibi unavyoviona vina masinzi kama majivu. Kwa hiyo vimeinamia chungu. Alafu wewe uko ndani ya kile chungu. Nasema utatoka kwenye hicho chungu. Katika jina la Yesu utatoka kwenye hicho chungu. Hebu sema amen, natoka kwenye hicho chungu. Naona mikono inayopokea, lakini inapopokea kuna channel zinahamishwa. Hicho unachopokea hakikai kwako, kinaenda kwa watu wengine. Alo, umeteseka kwa miaka mingi, lakini wewe ushikaji, vikija vinapita, vinaenda kwa watu wengine. Naona Bwana anawaambia hapana. Kuna watu mnakula chakula wala hamshibi. Unavyokula kile chakula kinasafiri kwenda kwa matumbo ya watu wengine, matumbo ya watu wengine. Alafu watu wanakuambia ise, huyu mtu anakula. Mimi nataka Bwana awazuie hawa watu katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kila anayeshughulika na maisha yangu,
kila anayeshughulika na maisha yangu,
saa ya Bwana imefika, hatafanikiwa tena.
saa ya Bwana imefika, Hatafanikiwa tena.
Sema kila anayezuia, uchumi wa maisha yangu, sema hatafanikiwa tena.
kila anayezuia uchumi wa maisha yangu,
Hatafanikiwa
Sema kuanzia sasa, kila kikwazo, katika maisha yangu, kikwazo cha afya, kikwazo cha afya, mavipimo ya madaktari,
kuanzia sasa, kila kikwazo katika maisha yangu, kikwazo cha afya, kikwazo cha afya,
vipimo vya madaktari,
sema ninayakataa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wale waliosema nitakufa, sema sintakufa.
wale waliosema Sitakufa.
Rudia, sema sintakufa.
Sitakufa.
Sema tena sintakufa.
Sintakufa.
Sema nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana, Kila aliyenikamata,
nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. kila aliyenikamata.
Huyu kijana ana shida gani? Unaumwa? Simama.
Nilipata Calvary msamaha
Baba.
Nilipata
Usikae. Weka mkono wako kifuani, sema katika jina la Yesu.
Katika
jina la Yesu.
Mikakati yao sasa imeshindwa.
Mikakati yao sasa imeshindwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema mikakati yao sasa imeshindwa.
Mikakati yao sasa imeshindwa.
Waambie achieni mikono yangu.
Achieni mikono yangu.
Waambie achieni mikono yangu.
Achieni mikono yangu.
Achieni mikono yangu.
Achieni mikono yangu.
Waambie achia katika jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu.
Achia kwa damu ya mwana kondoo.
Achia kwa damu ya mwana kondoo.
Kila aliyeshika fahamu zangu.
Kila aliyeshika fahamu zangu.
Huyo mtu ambaye umewekwa kwenye chungu, naambiwa na Roho Mtakatifu nisikuache. Naona mtu amewekwa kwenye chungu katika jina la Yesu Kristo. Usibaki huko. Na wewe ambaye kuna mawe yamesimama mbele, Anastasia, hebu njoo. Mawe yamesimama mbele yako. Njoo, njoo, usiogope. Njoo Anastasia. Wewe ulioko kwenye chungu njoo, sijakupata bado. Uko kwenye chungu katika jina la Yesu. Ninatamka wewe uliowekwa kwenye chungu, ninakuita kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Bwana akutoe kwenye hicho chungu. Bwana akutoe kwenye hicho chungu cha kichawi. Toka, toka. Toka katika jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu, toka. Toka, toka. Lete dada aliyevaa miwani huyo hapo.
Na kuamuru toka kwenye hicho chungu.
Lipa
Njoo.
alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti,
Usiogope, wewe njoo tu nisikilize. Kuna operation ya Roho Mtakatifu juu yako.
alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
Usogee hapa mbele.
Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata, ulilipa deni langu
Yahweh, hakuna lisilowezekana.
kwa gharama ya mauti,
Asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako e Bwana, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kumtoa kwenye mashimo, asante kwa kumtoa kwenye mashimo, asante kwa kumtoa kwenye mashimo.
ulilipa deni kwa gharama ya ulilipa deni langu
Tukuzwe uliyelipa deni pale msalabani, uliyelipa deni pale msalabani.
kwa gharama ya mauti,
Unaweza peke yako e Bwana, unaweza peke yako Yesu, unaweza peke yako Mfalme, unaweza peke yako Mungu mwenye nguvu.
msamaha wa
Katika jina la Yesu Kristo, mashimo yaachie, mashimo yaachie, mashimo yaachie, yaachie kila nafsi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
msamaha,
Yesu unaweza, Yesu peke yako unatosha. Kwa msaada wako e Bwana, unaenda kumtoa kila aliyefungwa, unaenda kumtoa kila aliyeshikwa, unaenda kumtoa kila aliyeshikwa katika ulimwengu wa roho.
ulilipa deni langu kwa gharama ya mauti,
Damu yako ipite sasa, damu yako ipite, kila agano lililowekwa, kila agano lililowekwa katika ulimwengu wa roho, damu yako ipite kwa jina la Yesu Kristo.
ulilipa deni kwa gharama ya mauti,
Kila wasimamizi, kila wasimamizi, kila manyapara waliosimama ili kuzuia, kwa damu ya Yesu waachie, kwa damu ya Yesu waachie, kwa damu ya Yesu achie, kwa damu ya Yesu achia, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono kwa damu ya Yesu Kristo.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari,
Hilo agano walilofanya, hilo agano la maneno, hilo agano lolote waliloliweka kupitia hiyo mikono, hilo agano livunjike kwa damu ya Yesu Kristo li hai.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari,
Agano lolote tunalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo madhabahu walipoisimamisha, hiyo madhabahu walipomweka, ibomoke kwa damu ya Yesu Kristo.
alilipa deni kwa gharama ya mauti,
Sante kwa damu yako e Bwana, sante kwa uweza wako Jehova, sante kwa nguvu zako.
ulilipa deni langu
Hata yeye aliyewekwa kwenye mashimo, hata yeye aliyewekwa kwenye makaburi, anaachiwa huru kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa gharama ya mauti,
Mashimo yaachie, makaburi yaachie kwa damu ya Yesu Kristo.
msamaha.
Kila wazee waliokamata hiyo mikono, kila wazee waliokamata hiyo nafsi, waachie kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. E Bwana, achilia neema yako na uweza wako. Wewe ni Mungu unayeweza, jicho lako linaona kila mahali. Kila aliyekamatwa, aliyefungwa, akafunguliwa na kuachwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila waraka walioandika, kila maneno waliotamka, kila waliosafiri wakaenda baharini na majina yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatangaza kuachiwa huru. Mashimo yaachie, makaburi yaachie kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Kila wazee waliokamata, kila wasimamizi waliowekwa kuzuia, kila ukuta uachie kwa damu ya mwana kondoo. Achia ufahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia fikra zake kwa damu ya Yesu Kristo ali hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Fikra zilizokamatwa, fikra zilizoshikwa ziachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachilia tetemeko kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Kila wazee waachie kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Uharibifu wote waliokusudia kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Kila uchungu ndani ya moyo, Kila uchungu ndani ya moyo uondoke kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa kila aina ya uchungu katika ulimwengu wa roho. Naondoa kila aina ya uchungu katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila maneno aliyotamka katika jina la Yesu Kristo tunayafuta. Kila waraka ulioandika tunahukumu kuwa mkosa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Maneno yote uliyotamka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, mchana wa leo tunayafuta hayo maneno katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Waliokamatwa kwenye mashimo, waliokamatwa kwenye mapango waachiliwe huru kwa damu ya Yesu. Kila mafundo walioyafunga kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunapasua kila mafundo katika jina la Yesu. Damu yako e Bwana ipite, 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 iondoe kila wasimamizi, ipite kuondoa kila nyapara, ipite kuondoa kila mizimu iliyosimama kuzuia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hiyo mizimu ya wazee, hiyo mizimu ya ukoo iachie sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila wazee waliotikisa vibuyu ili kuzuia tunawakatalia kwa damu ya Yesu. Waachie, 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 achia, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa jina la Yesu. Wewe unayezuia hautazuia tena. Achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa damu ya mwana kondoo. Kila vizuizi tunaviondoa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo nafsi, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Unaweza peke yako Bwana. Unaweza kurejesha miaka iliyoharibiwa, miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoharibiwa. E Bwana, ukarejeshe, ukarejeshe uchumi ulioharibiwa, ukarejeshe e Bwana, ukarejeshe. Umesema mara moja utatikisa mbingu, utatikisa na nchi, utatikisa na bahari, ili kuvirejesha vile vinavyotamaniwa. E Bwana, tunakutamani majira haya, ukarejeshe ile miaka iliyoliwa na parare, ukarejeshe ile miaka iliyoliwa na tunutu, ukarejeshe kwa damu ya Yesu Kristo, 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 ukarejeshe kwa damu ya Yesu Kristo. Rejesha e Bwana, rejesha e Bwana, rejesha e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Rejesha, rejesha, rejesha kila kilichoharibiwa, rejesha e Bwana kila kilichohamishwa, rejesha e Bwana katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rejesha kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho, rejesha kilichohamishwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono iliyogeuzwa, hiyo mikono iliyogeuzwa, hiyo mikono iliyogeuzwa ikarejeshwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Rejesha e Bwana, rejesha kibali kipya, rejesha nguvu, rejesha hiyo nguvu ya mikono, rejesha nguvu ya uchumi kwa damu ya Yesu Kristo ali hai, kwa damu ya mwana kondoo. Kila waliogeuzwa, kila waliohamishwa wakaachiliwe huru, wakaachiliwe huru kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Waliowekwa mbali na mipaka yao, waliowekwa mbali na maono yao, wakarejeshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Sante e Bwana, kwa kuwa unaweza. Unaweza peke yako e Bwana, unaweza peke yako El Shaddai. Wewe ni niko ambaye niko, wewe ni Manueli, Mungu pamoja na wanadamu. Unaweza e Bwana, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe. Sante kwa uweza wako na ukuu wako.
Nimekombolewa na Yesu alinirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa na kombolewa, Damu kombolewa, mimi mwana wake kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, nyie wanawake mliojiandaa kupokea mtoto huyu hamtampokea. Wangapi mnamwamini Yesu kwamba hawatampokea mtoto? Mungu uliyenipaka mafuta, mabibi hawa hawatapokea mtoto huyu wakati anazaliwa. Ninawaandaa malaika watakaopokea mtoto huyu.
Yeah.
Hawatapokea mtoto huyu. Sema hamtampokea. Naomba mumshike
Hamtampokea.
Hamtampokea.
vizuri. Mshikeni vizuri protocol. Asimfanye movement. Kalisha. Na kuamuru wewe kaa. Kaa kwa jina la Yesu. Haya, mwacheni, msimshike kwa nguvu. Tulia, tulia hapo. Tulia, mwacheni akae mwenyewe. Sogeni. Mlimnyima aje kwa sababu gani?
Nilikuwa sitaki haje, maana nilijua hichi kitatokea.
Kitu gani kitatokea?
Si unamnyima, tunamnyima, unatunyima sisi kuchukua kitu chetu.
Na mnyima nini? Mlitamchukue tangu
Siku nyingi tu tulitaka kuchukua, lakini kwa kuwa anakuja tunashindwa. Sasa leo nilisema asije. Sasa sijui ni nini.
je kilichomleta? Wangapi wanaona mtoto atazaliwa na hakuna atakayemchukua? Tulia, tulia. Unamjua Yesu niliye naye. Na kuambia kwa jina la Yesu tulia. Sio kadhuru mtoto wetu huku ndani. Alafu ukasingizia kwamba kwa yale maombi ndio alifanya vizuri. Utulie. Unanifahamu na kufahamu. Kwa hiyo utulie. Kwa mamlaka sasa niliyopewa na Yesu, na waandaa madaktari, leba, manesi watakaomzalisha mtoto huyu. Na mnamnenea mtoto huyu anazaliwa na viungo vyote na nyota zake zote na ufahamu wake wote. Thank you.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na